Yule dada yule pale, yule mama umejifunika, umevaa nguo nyeusi. Ni kama nilikusupport siku moja, si ndio? Hebu tupe ripoti basi. Unajua watu wengi jamani hamnipagi ripoti. Mpaka napata wasiwasi wa kuendelea kusupport. Nasema hivi hawa watu hizi hela wanaenda kula, wanalipia madeni au wanaenda kufanyaje? Maana sipati hata ripoti. Huyu mmoja nimemkumbuka kutokana na staili anavyovaa. Wengine siwakumbuki kabisa.
Shikamoo baba.
Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukaa kimya kwanza, na ngojea angalau nitasikia ripoti, sipate ripoti.
Shikamoo baba.
Hamna mtu yuko tayari kutupa hela yake mahali isipozaa, si ndio? It's useless, hamna sababu. Hebu tusikie kwanza.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Jina lako nani?
Hindu.
Indu. Ndio jina nilisikiaga la ajabu sana. Hebu tuambie kidogo.
Ni kweli nilivyochukua ile hela sikuweza kufanya biashara, lakini kutokana na mazingira nilikuwa naishi, nilikuwa nalala chini, sina kitu chochote hapo ndani, ikabidi ninunue kitanda, nikanunua na kiti na redio ambayo nasikiliza ndo nakesha nayo masaa yote. Deni iliyobaki nikawa nimelipia madeni niliokuwa nadaiwa.
Si umeona jamani. Kwa hiyo sasa ina maana hukufanya biashara.
Sijafanya biashara.
Kwa hiyo inamaanisha nini jamani kwa aliyotoa hela? Kwa mfadhili, sponsor, malaika njiani, inamaanisha nini? Ina maana watu wote ndio hivyo wapo, si ndio? Itakuwa ndio hivyo tu.
Ni mtoto alikuwa ananisumbua bado, nikaona nistopishe kwanza zoezi la biashara kwanza.
Mtoto.
Anaumwa.
Jamani, kwa hiyo hizi sababu zote unamwambia mfadhili kweli? Hivi sababu kama hizo nyie mfadhili akikusupport ukimueleza anakuelewa? Au akiamua kukuelewa akiondoka hapo atageuka kweli? Ataona hauko serious na maisha. Matatizo yapo, lakini sasa hakuna mtu yuko tayari kutupa hela yake alafu asione hata Ni sawa na utupe mbegu kwenye shamba alafu uone hata jani likiota hamna. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo unaona katika vitu ambavyo vinavunjaga moyo watu wanaotaka kuendelea kufanyaje? Kusupport ni vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa nashindwa kujua inakuwaje. Kwa hiyo nyie, kama nyie mngeamua nini? Wewe umenyosha unasemaje? Mwenye t-shirt imeandikwa B. Ulikuwa unasema?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mi kwa kweli ulinisapoti mtaji wa kufanya kazi.
Wewe ndio yule ulitoa maelezo kwamba ulikuwa unaacha mtoto wako kwa mtu mwingine unamletea hela elfu ngapi?
35,000.
Ndio. Endelea ulichokuwa unataka kuongea.
Mi kwa kweli ile hela nimeichukua na nimenunulia vitu vya ndani, nyingine iliyobaki nafanyia biashara, na biashara yangu sasa hivi naifanya vizuri na inaendelea vizuri.
Biashara gani?
Nauza dagaa wale wa Mwanza.
Kwa hiyo kiasi gani uliingiza kwenye dagaa?
Kiasi niliyoingiza kwenye dagaa ni 300,000.
Oh. Kwa hiyo uliingiza 300,000, zingine ukafanyia mambo mengine.
Zingine nikafanyia mambo mengine.
Lakini unaona kama biashara inaenda?
Na naona biashara yangu inaenda vizuri tena sana.
Sasa kama biashara inaenda, ina maana balozi akija kukagua siku akikuta inaenda, nitakuongezea mtaji.
Sawa baba. Sawa. Asante.
Mimi naenda na wanao kwenda.
Haya.
Haya basi inatosha.
Haya, asante.
Jamani, nataka muwe serious na maisha. Ukihesabu hela ambazo nimetoa kusupport watu ni mamilioni. Nani asiyejua? Lakini kama hazikufikishi popote, unategemea nini?
Maana furaha ya anayetoa ni kuona zina kusudi lililokusudiwa linafanyika na unapiga hatua, napata sababu ya kutoa zaidi. Lakini kama mwaka mzima tangu natoa na hupati mrejesho, wewe unategemea nini? Unategemea nini? Ha? Ningeweka hela hizo benki tu zi fixed deposit kule kwenye nani account, nisizitumie miaka 5, ingekuwaje? Lakini niliamua kuwasaidia. Sasa you gotta show yourself kwamba you are serious. La sivyo haitafaa. Haitafaa. Lazima ujionyeshe kwamba uko serious na maisha. Hakuna mtu ameumbwa akawekewa wito wa kutoa. Kutoa sio wito. Uchungaji ni wito. Kutoa sio wito. Ndio maana unaona watu wengi wanafail kwa sababu ni wajibu wa kila mtu, ila watu wanafanyaje? Wanafail. Kutoa ni moyo, yani lazima katika mioyo yetu hii mingi iliyopo duniani inatokea mioyo michache ambayo inafaulu, kama wanafunzi wachache wanaofaulu darasani. Sio wito kwamba wengine wameitwa kutoa, wengine kwa kuwa hawana wito hawawezi kutoa. Sio kweli. Kwa hiyo sasa ninapotoa lazima nihakikishe kujua kwamba kweli ninachotoa kinafanya kazi. Maana mlengwa anakuja mwenyewe hapa, anakimbilia, anatajwa jina, anapokea, anakwenda. Ye mwenyewe ndo alisema, halafu ye mwenyewe anakiuka neno lake. Wewe ukikiuka neno lako mwenyewe, nani atakuamini? Ndio maana mimi nikisema nitakusaidia, nitakusaidia kweli, lakini nitavunjika moyo kama hautakaa kwenye neno lako. Unajua moyo, Biblia inasema linda sana moyo kwa sababu ndio zitokako chemchemi ya uzima. Hilo neno ni kubwa, watu wengi amlitafakari, lakini ni kubwa sana. Moyo unaweza kusababishia ukapokea mibaraka mingi au baraka zako zikafungwa zote. Kisa ni nini? Moyo. Kwa hiyo usiuachie moyo wako ukaanzisha barabara ingine ambayo sio. Uruhusu ukae kwenye utaratibu. Na kuna mwingine amesapotiwa mara moja, mbili, tatu, lakini anataka yeye asapotiwe siku zote kuliko mtu yoyote. Yaani kibidi nabii mkuu awe mjomba wake. Yaani unaona kabisa hakuna tena watu wengine huku, kama wapo wamelala shauri yao. Huo nao ni ulaku. Kuna hiyo lugha tuliwahi kuitumia tukiwa shuleni, sijui kama sasa hivi bado inakumbukwa au sasa hivi ni uchoyo. Unajua ulaku imekaa vizuri zaidi. Yaani ni kwamba umeshika sahani tano zote, hutaki mtu mwingine aguse. Akitaka kugusa unamtoa mkono. Hatari sana. Kwa hiyo tuwatangulize na wengine.
Fikiria na wengine pia. Think of others.